Anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda ni mtetezi, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda kimbilio, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda ni mwalimu, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda kubadilisha, Simba wa Yuda anaguruma, Simba wa Yuda.
Penda ni uzima wa milele. Ni uzima, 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 ni uzima. Yesu ni uzima, Yesu ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima. Oh, ni uzima. Yesu ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, ni uzima, uzima. Stahili Bwana. We thank you, Jesus. None like you, Jesus. Twaliinua jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Simba wa Yuda, Mungu wa kabila 10 na wana wa Israeli, tunakutukuza. Unastahili sifa zetu Bwana, unastahili kutukuzwa Mama Imara. Shujaa wa msalaba tunakuabudu, shujaa wa msalaba twalitukuza jina lako Bwana. Oh my God. Oh, twakuinua Bwana, twakupa utukufu kwa maana ni wewe, twakupa utukufu kwa maana ni wewe Bwana. You are worthy, Jesus. You deserve our praises, my God. You deserve our praises, my God. We lift your name higher, Jesus. We elevate your presence tonight, oh my God. In the name of Jesus Christ. Oh, shujaa wa msalaba tunakuabudu. Oh, mwenye enzi na uweza ni wewe uliyefanya Bwana zikawa Bwana, tunakutukuza. Uliyetenganisha bahari ya Shamu ikawa nchi kavu, tunakuabudu e Bwana. Oh, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa umeinuliwa juu, wacha mimi. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa Tunakutukuza shujaa wa msalaba. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Oh Lord, we thank you, Jesus.
Yes, Lord. Yes, Lord, our God. Yes, Lord, our King. The Lord of Lords and the King of Kings. The everlasting God. The everlasting Father. Jehovah Jireh, we bless you. We worship you, God. All the glory, all the honor, and the adoration we give unto your holy name. Jesus, we worship you tonight. We magnify you, God, because of who you are. You are awesome, Jesus. You are awesome, God. You are the King of kings and you are the Lord of lords. Take over, take preeminence over our lives. Oh, Rakamagando Ropo Zapakatabala da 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 bo. Lekamagando Lobo Sakamagando Lobo Shanda la ba la da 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 ba. Oh, Zakamagando Lobo Shabala da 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 bush. We surrender to you, Jesus. Take over tonight. Take over our lives. Minister to us, Lord. The King of Kings, the Lord of Lords, the precious Father, we bless you. We worship you. We adore you, God. Be glorified and be exalted. Man shall not live by the bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Speak to us, Lord, we are here. Minister to us, Lord. Rekamaganto shabalakata. Oh, Jesus, have your way. Be glorified and be exalted. We bless you, Lord, and we worship you. Minister to me, O God. Anoint me, Lord, with a fresh anointing oil. As I speak your word, I pray to speak under the unction of the Holy Spirit. In the mighty name of Jesus, I rebuke the devil. I rebuke the destroyer. I rebuke the accuser of brethren. I rebuke every spirit of the enemy. I speak the grace of God, the favor of God, the mercies of the Lord that endureth forever upon our lives, O God, tonight. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Somebody say amen. Put your hands together and celebrate Jesus, the Son of God. Hallelujah. Glory, glory to God. Glory to Jesus. I appreciate this wonderful team for leading us very well, very well, very well. Give them good hand clap. God bless you. God bless you. God bless you. In Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Yeah, you switch off the mics first before you get close to the speakers. Amen. Praise the name of the Lord. Well, it is another evening that the Lord has given to us. We are so grateful to the Lord. I want people to sit in the middle rows, the two, kindly. I want to bring the word of the Lord tonight. You can take your seats in the presence of the Lord. And tonight, I want to talk about how to attract God's grace into your life. How to attract grace. How to attract God's grace upon your life. And On Sunday, I will be sharing about the works of grace, because this month we are praying about the grace for greater works. And it is good to see, to know how you can attract this grace upon your life. So in this service, I want to talk about how to attract grace upon your life. Amen. Bwana Yesu asifiwe. How to attract God's grace in your life. One of the ways to attract God's grace upon our lives, it is through faith. It is by believing. It is by having faith in God, believing that God, by His grace, He can do all what was to be done. Because faith is a way of God. The Bible says that you cannot please God without faith. It is impossible to please God without faith. So faith attract God in people's lives. Kuna vile neema, kuna vile imani inachochea neema katika maisha ya mtu. Kuna vile Mungu akiona imani katika maisha ya mtu anapendezwa na yeye. Kuna vile Mungu anafurahishwa na mtu wa imani. Kuna vile Mungu anajaa neema na kipendeleo na uzuri akiona mtu ambaye ana imani kwake. Maana maandiko inasema ni vigumu kumpendeza Mungu pasipo kuwa na imani katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nisome Warumi 4 mstari wa 18. Romans chapter 4 verse 18 through 23. Warumi 4 mstari wa 18 mpaka 23. Biblia inasema, even when there was no reason for hope, Abraham kept hoping, believing that he would become the father of many nations. For God had said to him that that is how many descendants you will have. And Abraham's faith did not weaken, even though at about 100 years of age, he figured his body was as good as dead, and so was Sarah's womb. Abraham never wavered in believing God's promise. In fact, his faith grew stronger, and in this he brought glory to God. He was fully convinced that God is able to do whatever he promises. And because of Abraham's faith, God counted him as righteous. And when God counted him as righteous, It was not just for Abraham's benefit, it was recorded. Father, bless your word and bless your people and minister to us. In Jesus' name we pray. Praise the name of the Lord. I want you to understand that faith in your life can attract God in your life. And when God comes in your life, he comes by his grace. He comes with his grace. Mungu anafutwa katika maisha ya mtu na imani. Na Mungu akija ndani yako, huja na ufalme wake wa neema, ufalme wa kibali, ufalme wa msaada. Mangi nitengeneze hiyo sauti kidogo, na hizi vyombo siache kushikashikwa, zile vitu tulisema zisishikashikwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba even when there was no reason of hope, Abraham kept hoping, believing that he would become the father of many nations. Yaani hata wakati ule ulipofika, ikawa kabisa hakuna sababu ya kuamini, hakuna sababu ya kuwa na matumaini. Unajua, katika maisha ya mtu inaweza fika mahali ikawa kabisa, ukiangalia mambo yote yamefika mlama, ukiangalia mambo yote yameenda kombo, ukiangalia mambo yote yamesorota, ukiangalia mambo unaona ya kwamba vile mambo haya yanapokaa, hata hakuna sababu nzuri ya kuamini, hata hakuna sababu ya kutosha ya kuwa na matarajio, hata hakuna sababu tosha ya kutarajia kitu kitendeke. Lakini Biblia inasema ya kwamba hata alipofika kiwango hicho, aliendelea kuamini na kutumaini ya kwamba yeye atafanyika baba wa mataifa mengi. Hata wakati haungeona dalili, hata wakati alikuwa amedhoofika, nguvu zake zimeisha, mwili umefade, maisha yake imesorota, afya yake imesorota, ngozi yenyewe inakaa mikunjo mikunjo. Hata wakati huo Biblia inasema ya kwamba aliamini zaidi na akatumainia sana ya kwamba atakuja kufanyika baba wa mataifa. Praise the name of the living God. So kitu kimoja ambacho kiliweza kusaidia Abrahamu ni kuamini, ni kuwa na tumaini, ni kuwa na tumaini kubwa katika maisha yake, kiasi ya kwamba mtu huyu wa Mungu anaitwa Abrahamu aliendelea kuamini, akaendelea kumtumainia Bwana, akaendelea kumwaminia Mungu kiasi ya kwamba yale Mungu aliyozungumza juu yake lazima itimie. Na sababu moja alikuwa anaamini hivyo, Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia hivyo. Yaani kuna wakati Mungu alimnongonezea Abrahamu akamwambia, "You will become the father of nations." So even when he was aging up, even when the years were increasing upon his life, he continued believing and hoping that one day he will become the father of nations. Even when there was no reason, even when there was no good reason of believing and hoping, he strongly believed that he will become the father of nations.
Praise the name of the living God. One of the things that attracted God's grace upon Abraham is believing, is faith. One of the things that attract God's grace ni faith. It was by grace for Abraham to get children age 100. It is impossible to have children when you have 100 years. It is impossible for a woman to give birth to a firstborn when she is 90. It took pure grace. That is the grace of God. The grace of God turns impossibilities to possibility. When Abraham believed God, even when there was no good reason to believe, it provoked God's grace to operate upon his life. Imani yako inachochea neema ya Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Mstari wa 19, maandiko inasema ya kwamba and Abraham's faith did not weaken, even though at about 100 years age, he figured his body was as good as dead, and so was Sarah's womb. Bwana Yesu apewe utukufu. Maandiko inasema ya kwamba hata wakati Abrahamu alikuwa na miaka 100, imani yake haikudhoofika, imani yake haikufungua, hata ijapokuwa mwili wake ulikuwa as good as dead. Kumbe mwili wa mtu unaweza fika mahali ikawa huo mwili ni kama umekufa. Umewahi pata mtu ambaye mwili wake unakufa ganzi, mwili wake unaganda? Umewahi kutana na hawa wazee watu wakongwe, inafikanga mahali mwili wake unaacha kuwa soft, unaanza kuwa na skin inakuwa very rough. Ha? Hata saa ingine ukigusagusa hivi unasikia ni kama mascratch. Yaani Biblia inasema the body of Abraham was as good as dead. And the same way the womb of Sarah was as good as dead. But this man believed. He believed that one day, one time, he will become the father of nations. And because of that believing, the grace of God was attracted upon his life. He pulled the grace. He attracted the grace. He provoked the grace of God through faith. Even though his body was as good as dead, even though the womb of the wife was as good as dead, he attracted God's grace upon his life. One time, the woman, the wife, conceived. What is that? Hiyo inaitwa neema. Katika maisha yako mpendwa, chochea imani yako, uwe mtu wa imani na usiwe mtu wa kutingisika. Mstari wa 20, maandiko inasema ya kwamba Abraham never wavered in believing God's promise. In fact, his faith grew stronger in this and in this he brought glory to God. Maandiko inasema ya kwamba hakushiriki, imani yake haikuwaver, aliendelea kuamini katika ahadi za Mungu, na maandiko inasema imani yake ilifanya kuongezeka na kuwa strong zaidi. Yaani imani yake ilizidi iliongezeka katika maisha yake, na akawa na nguvu katika imani, na kwa sababu ya imani yake kugrow stronger, maandiko inasema ya kwamba he brought, hiyo karakta yake ililetea Mungu utukufu. Mpendwa, kuna imani unaweza kuwa nayo ikaletea Mungu heshima, ikaletea Mungu utukufu. Mungu akaona huyu mwanangu ameniletea utukufu na mimi nitampa neema yangu. Kuna imani unaweza kuwa nayo ikaletea Mungu furaha, ikaletea Mungu ushindi, ikaletea Mungu heshima, ikaletea Mungu utukufu. Maisha yale Abrahamu aliishi yaliletea Mungu utukufu, na ndiposa Mungu alipoona tabia zake, imani ya Abrahamu inaletea Mungu utukufu, Mungu alimpatia neema, neema ya kupata watoto miaka yake ya uzeeni, akiwa babu wa mababu, akapata ujauzito, akapata mtoto, mke wake akapata ujauzito kwa sababu ya imani. And mstari wa 22, maandiko inasema ya kwamba, maandiko inasema, and because of Abraham's faith God counted him as a righteous man. Kwa sababu ya imani yake Mungu akamhesabu mwenye haki. 23, maandiko inasema, and when God counted him righteous, it wasn't just for Abraham's benefit, it was recorded. Bwana asifiwe. Wakati Abrahamu aliishi maisha ya imani hii, akahesabiwa mwenye haki, na sio tu kwa faida yake mwenyewe, lakini ikaandikwa ili ilete faida kwa watu wengine kama sisi. Mambo haya yaliandikwa, yalinukuliwa, sio kwa sababu ya faida ya Abrahamu, mbali ni hata sisi kizazi hiki tunaposoma tuweze kuelewa, na tukiweka maisha yetu sambamba, tuwe watu wa imani, we will attract the same grace upon our lives. Nothing is too late in your life. Nothing is extremely delayed. If you can believe and continue growing your faith strong, you can attract God's grace upon you. Unaweza chochea neema ya Bwana ije juu ya maisha yako na itende kazi katika maisha yako. Mtu ampe Bwana makofi mazuri na vigelegele. Oh, glory to God. Hallelujah. Another thing ambayo huwa inachochea, ina attract God's grace is revelation and knowledge. Revelation, knowledge, the know-how, oh, knowing that for sure, knowing for sure God can do this and that. John chapter 15, verse 5. The Bible says, I am the vine, you are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. For apart from me, you can do nothing. Praise the name of the living God. This is a divine knowledge. This is a divine wisdom. This is a divine knowledge of God, ya kwamba ni vyema kuweza kukua na ufahamu na ufunuo katika maisha yako. Ufunuo wa kujua ya kwamba, ufunuo wa kuweza kumjua Mungu, kumjua Yesu na kuelewa ya kwamba yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi, na yeyote anayebaki ndani yake, yeyote anayebaki ndani yake na yeye ndani yake ataweza kuzaa matunda mengi.
Lakini kando na Mungu hauwezi zaa chochote, hauwezi fanya lolote. Ni vizuri katika maisha ya kila mtu kuweza kutendea kazi ufahamu wake, akili yake, mawazo yake, upate ufunuo wa kweli, upate the right revelation, the right knowledge, the true and the right knowledge. It attracts God's benefits. Mtu akiwa na ufahamu wa sawa na ufunuo wa kweli, kuna faida ya kiungu inakuja katika maisha ya mtu. Maandiko inasema ya kwamba ukishajua ya kwamba, ni vyema kujua ya kwamba huwezi pata chochote kando na Mungu. Na ukijua hivyo kila wakati katika maisha yako utajiweka sawasawa na Mungu. Titus chapter 2 verse 11. Titus 2 verse 11. The Bible says, for the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. Listen, for the grace of God has been revealed. The grace of God must be revealed. You must have a know-how. You must have this revelation, this understanding, bringing salvation to all men. Neema ya Mungu imefunuliwa. Neema ya Mungu imewekwa wazi ili ilete wokovu kwa watu wote. Kitu kimoja ambacho kinachochea neema ya Mungu ni ufunuo. Ni ufunuo. Mtu wa Mungu unahitaji huwe na ufunuo wa sawa na kuelewa kwa sawa. Kuelewa kwa sawa kuna attract neema ya Mungu katika maisha ya mtu. Maishani mwako, njia moja ya kuchochea neema, njia moja ya kuchochea neema ya Mungu na kuifuruta katika maisha yako, tafuta ufahamu wa kweli, tafuta ufunuo wa kweli. Align yourself with the revelation and the understanding, the knowledge of God. My people are destroyed due to the lack of knowledge. Knowledge, revelation, attract grace. For the Bible says, the grace of God has been revealed to bring salvation to all men. If you don't encounter this part of the grace being revealed, yani kufunuliwa kwa neema iwekwe wazi, yani mambo ya kiungu yawe wazi kwako, yafunuliwe, yaache kuwa mafumbo. Mambo ya kiungu lazima yaondoke katika realm ya mafumbo, iwe imefunuliwa, iwe iko wazi katika maisha yako. Hapo ndipo itakuletea wokovu. Maana Biblia inasema neema ya Mungu imefunuliwa. So the mystery of grace is in the revelation. The mystery of grace is in the revealing. You must have the knowledge, the right knowledge, the right understanding, knowing God, having the right information. Kila mtu lazima awe na information ya sawa, information ya kweli. Mtu yeyote anayetembelea anga ya information, anga ya knowledge, anga ya revelation, huyo mtu ana attract neema ya Mungu maishani mwake kwa urahisi. Ukiwa katika upotofu, ukiwa katika wrong doctrine, ukiwa katika imani potofu, you cannot access the realm of God's grace. So katika maisha yako tafuta ufunuo na ufahamu wa kiungu wa kweli na utasaidika. Point number 3, humility. Humility. Humility attract grace. Humility attract grace. James chapter 4 verse 6.
James chapter 4 verse 6. But he gives more grace, therefore. Where are you? Okay. Okay, can we read? Let's begin. Let's read 5 and 6. Yes, James 4, 5 and 6. What do you think the scriptures mean when they say that the Spirit of God has placed within us is fulfilled with envy? 6. But he gives us even more grace to stand against such evil desires. Give me New King James. Give me New King James. Verse 6. But he gives more grace. Therefore, he says, God resists the proud, but gives grace to the humble. He gives more grace. He gives more grace. Therefore, he says, God resists the proud, but he gives grace to the humble. Wherever there is humility, grace is accessible. Mahali kuna unyenyekevu, mahali kuna humility, kuna wepesi wa kufikia neema. Mpendwa, humility is a highway, is a gate to grace. He resists the proud, but he gives more grace to the humble. If you need to experience the abundance of God's grace, practice humility in your life. Even if you are born and you come from the genealogies and the families of pride, learn to embrace humility. Learn to embrace humility. Humility is the window of grace. Pride is an enemy of God's grace. Neema ya Mungu haifanyi kazi na kiburi. Unajua kuna watu wako na DNA ya kiburi. Kuna watu yani vile wako. Umeiona familia, unaona familia yote ni mang'aa, yani makandi ya siongo ngande, watu vichwa ngumu, yani watu wote ni wa kiburi. Mtu hata bila sababu lazima ashike kimbo. Ha? Lazima ashike kimbo, asukume kifua mbele na kitambi ambayo hakuna. Kuna watu maisha yao wana kiburi, yani mtu have you met those kind of people? Yani unapata mtu ni wa sifa, mtu ni wa kiburi, mtu ni wa sifa. Mnapita kwa njia na mnapita kwa njia, anakwambia, "For your information, hii ghorofa ni yako, hii nyumba ni yako." Mimi nimewahi kutana na mtu wa aina hiyo, nikastuka sana. Nilikutana na jamaa moja, tukatembea tembea pale tauni ya Nairobi. Jamaa ananiambia hii nyumba ni yangu. Jamaa anaita taksi Uber itubebe, ananiambia, "For your information, pole sikukwambia, hii gari ni yangu." Na ni gari huwa anaitanga tu imubebe. Yani hii kiburi ni ya nini? Bwana asifiwe. Kuna watu katika maisha ni watu wa kujiinua, ni watu wa kujivuna, ni watu wa kujisifu. Watu wa kiburi hawawezi saidiwa na neema ya Mungu. Am I helping somebody? Please be contented with your current level. Be contented with your current situations. Be contented with your current possession. God grows people from glory to glory. You will grow.
Stop pretending, boasting around. Bwana asifiwe. Ukikutana na mtu ukiwa umehaya ngari, akuulize, "Hey, fulani, congrats, kumbe ulinunua ngari." Mwambie, "Thank you so much, but this is a car hire." Akikupata kwa nyumba, hey, kumbe ulijenga nyumba kubwa hivi, kumbe ulijenga nyumba yako, mwambie asante sana, lakini hii for now ni ya kukodisha. That is how grace works. Neema haifanyiwi kazi, neema inajifanyia kazi. On Sunday nitakuwa nafundisha kazi za neema, yale mambo hufanywa na neema, maana neema ni mtendakazi. The great works. Grace is a worker. Grace is not a jobless. I tell you, if you can trust God's grace, you will see the fruits. You will see the benefits. Praise the name of the Lord. He gives more grace to the humble, but he resists the proud. He resists the proud. But when you are humble, you have humility, you attract God's grace upon your life. Hallelujah. So every time in your life, love humility. Be yourself. Live your life. Don't compete with the people. Don't compete with the people. Live your life. Ishi maisha yako. Usishindane na watu. Kaa kiwango yako. Neema ya Mungu utafuta watu ambao ni humble. So the third thing that attract God's grace upon somebody's life is humility. Somebody give Jesus a good hand clap. Oh my God, I love you. So humility will help you in this life. Even where you find people, watu wakihesabu mautajiri yao na vitu vyao, hata saa ingine, hata kama uko nazo usihesabu, usiingie katika hiyo class. Upate watu wanahesabu zile vitu wako nazo, wanashindana, mimi niko na hii na mimi niko na hii na mimi niko na hii. Ukiulizwa wewe uko na nini, waambie, tawaambia siku ingine. Usiingie hiyo class. Hiyo ni kiburi. Kiburi humaliza mtu. Kiburi humaliza mtu. Maisha haya tulio nayo, hatuna mashindano na mtu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Another thing is obedience. Another thing that attracts grace. I'm trying to read one scripture, one scripture in the interest of time. Obedience. 2 Peter 1:2. 2 Peter 1:2. Speed up there. We try to finish up. Obedience. 2 Peter 1:2. The Bible says, grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord, our Lord. 3. And his divine power has given us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue. For by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through this you may be partakers of divine nature, having escaped the corruption That is in the world through lust. But also for this very reason, giving all diligence, add to your faith virtue, to virtue knowledge. Verse 1. Verse 1. Go back. Simon Peter, a bond servant and apostle of Christ, of Jesus Christ, to those who have obtained like precious faith with us by the righteousness of our God and Savior Jesus Christ. Verse 2. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus Christ. Maandiko inasema neema na amani iongezwe kwako katika ufahamu wa kiungu kupitia Yesu Kristo. So neema ya Mungu kuna maeneo inaongezwa. Unapata ya kwamba unaweza kuwa na neema, lakini kuna karakta na tabia zinaweza chochea neema zaidi katika maisha yako. Kuna mambo yanaweza zidisha kiwango cha neema, na ndio sababu nazungumza juu ya zile vitu ambazo zina attract neema, zinachochea, zinaongeza neema katika maisha ya mtu. Maana maandiko inasema neema na amani siongezwe, eh? Siongezwe juu yako katika ufahamu wa kiungu. 2 Peter 3:18. Enda mbele, chapter 3:18. Chapter 3 verse 18. The Bible says, as he is, 2 Peter 3:18, not 1, 3:18, chapter 3:18. Biblia inasema, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and forever. Maandiko inasema ya kwamba ongezekeni, ongezeka, grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus Christ. Neema ya Mungu tunapaswa kuongezeka katika neema ya Bwana. Kuna mambo inachochea neema ya Mungu na inafanya neema ya Bwana iongezeke katika maisha yetu kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo maisha ya kila mmoja anapaswa kuhakikisha ya kwamba neema ya Mungu inaongezeka katika maisha yake. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba obedience is better than sacrifice. When we are obedient to the Lord, when we are obedient to His word, when we are obedient to our Savior, the grace multiplies. We grow in that grace through obedience. Acts chapter 4 verse 33. Matendo ya Mitume 4 na mstari wa 33. And with great power the apostles gave witness to the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them all. These people, they were obedient to the mandate, obedience to the assignment of the kingdom. Verse 34, nor was there anyone among them who lacked, for all who were possessors of lands or houses sold them and brought the proceeds of the things that were sought. Give Jesus a good hand clap. Another thing that attracts God's grace upon our life is a sincere heart. A sincere heart. Psalms 51 verse 6. Psalms 51 verse 6. Beyond you desire truth in the inward parts, and in the hidden part you will make me know wisdom. I repeat, beyond you desire truth in the inward parts, and in the hidden part you will make me know. You will make me to know wisdom. This is a sign of a sincere heart. This is a sign of a heart of sincerity, the heart of truth. The Bible says you desire truth in the inward parts. Give me this scripture in NLT. But you desire honesty from the womb, teaching me wisdom even there. But you desire honest from the womb, teaching me wisdom even there. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu huwa anatamani mtu ambaye ako na sincere heart, mtu ambaye ni honest, mtu ambaye ako true, mtu ambaye ako desperate for sincerity, desperate for honest, desperate for truth. Kama kuna kitu neema inataka na neema huwa inatafuta, ni watu ambao hawana corruption, ni watu ambao hawana uovu, ni watu ambao they are genuine, ni watu ambao hawajui maisha ya kujifanya, ni watu ambao wako honest, ni watu ambao wako sincere, ni watu ambao wako true. Unajua kuna mtu katika maisha haya huwezi mfuata, maana maisha yao hayana mwelekeo. Yaani vile yanaongea sivyo vile yanaishi, vile mnamjua sivyo vile yalivyo, vile yanajulikana kanisani kwa ploti yanajulikana tofauti, vile yanajulikana kwa plot kazini ni mtu very funny, ni mtu ambaye maisha yake hauwezi kuyatolea ushuhuda, kwa sababu ni mtu ambaye ana mwelekeo, ni mtu ambaye ana ukweli. Ha? Maandiko inasema ya kwamba Mungu anatamani, Mungu anapenda mtu ambaye ako na ukweli, mtu ambaye ako na uwazi, mtu ambaye ako sincere, honest from the womb. Yaani mtu ambaye vile umezaliwa kutoka tumboni mwa mama, hujajichukulia mavitu mengine kwa barabara, hujajichukulia tabia mbaya katika maisha ya watu. Katika maisha yako ni vizuri ya kwamba uishi maisha yako wewe mwenyewe. Ni vizuri huwe unaweza ishi maisha ya kuaminika. Ni vizuri huwe unaweza ishi maisha ya ukweli, maisha yaliyo wazi, maisha ambayo haina mambo ya kisirisiri, maisha ambayo ni maisha hata mtu akienda mahali unafanya kazi aeleze, hata kama hakumbuki jina lako, watu watajua huyo ni fulani anaongelelewa, huyo anatafuta fulani. Hata mtu akija kwa ploti yenu aseme natafuta ndugu ameokoka, anakuanga hivi na hivi, Na hivi watu wanasema definitely huyo ni fulani, kwa sababu uko mtu ambaye uko honest, uko mtu ambaye uko faithful, uko mtu ambaye uko sincere hata kwa watu na hata mbele za Mungu. Mpendwa, mambo kama haya ni mambo ambayo huwa inachochea neema katika maisha ya mtu. Kuna vitu katika maisha ya mtu ambazo huwa inafuta neema katika maisha yake. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambalo sitaweza kuongea kwa muda ni zeal. One of the things that attract God's grace is the zeal. The zeal. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mtu anapokuwa na shauku katika maisha yake, shauku huwa ina uwezo wa kuleta neema katika maisha ya mtu. Unaweza soma tu hiyo ya mwisho, Numbers chapter, tusome Numbers chapter 25. Numbers 25 verse 11. Zeal ina attract grace katika maisha ya mtu. Biblia inasema ya kwamba Phinehas, a son of Eleazar and grandson of Aaron the priest, has turned my anger away from the Israelites by being as zealous among them as I was. So I stopped destroying all Israel as I had intended to do in my zealous hunger. Unasikia? Ha? Mungu alikuwa amepanga kumaliza Israeli. Mungu alikuwa amepanga kuua na kumaliza Israeli yote. Lakini wakati Finehasi aliinuka na shauku ya kiungu, akalipisa kizazi, akatetea uungu na ile zile aliyokuwa nayo. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akatulia. Mungu akaona ya kwamba badala ni uwe Israeli, badala ni punish Israeli, akawasamea, akawapatia neema, akawapatia rehema, ambao walikuwa wamalizwe, ambao nchi mzima ilikuwa ipate ghadhabu ya Mungu, Mungu akaipatia neema, Mungu akaiachilia. Mstari wa 12 Biblia inasema, go there. Now tell him that I am making my special covenant of peace with him. 13. In this covenant, I give him and his descendants a permanent right to the priesthood. For in his zeal for me is God, he purified the people of Israel, making them right with me. Mungu anasema ya kwamba Finehasi vile amefanya, Mungu anasema ameweka agano na yeye, agano ya milele na yeye mpaka kizazi chake, na ameweka agano ya kiukuhani. For in his zeal, kwa sababu ya shauku yake kwangu mimi Mungu wake, ametakasisha watu wote wa Israeli kwa kufanya kile kinachofaa mbele zangu. Na ile kitu amefanya ni kuua, ameua. Mungu alikuwa anaona vile usherati ulikuwa unaendelea katika mahema ya Israeli, vile wanaume wa Israeli wangechukua wanawake wa Kimisri, ha? Na vile walikuwa wananajizi hema la Bwana. Mungu akaamua hawa watu nitawamaliza. Na siku moja mwanaume mmoja akapatikana ameleta mwanamke kwa hema na analala na yeye hapo katika hema. Wakati Finehasi alimupata, Biblia inasema alimrukia, alimdunga mgongo. Ule mshale ukatokea kwa kifua yake, Ukaingia kwa kifua ya mwanamke mpaka kwa mgongo. Watu wawili wakiwa wanafanya uzinzi, aliwadunga na mkuki akawamaliza papo hapo. Mungu alivyoona vile Finehasi amekuwa na shauku ya kutetea Mungu, vile amekuwa na zeal for God, vile anapigania haki, vile anakataa uchafu katika nchi yake, Mungu akasema ya kwamba Israeli nilikuwa niimalize, lakini kwa sababu ya Finehasi hawa watu sitawamaliza. Kwa hivyo wakapata kibali, wakapata neema. Walikuwa wamalizwe, wakapata kibali mbele za Mungu, wakapata neema ya Mungu. Kwa hivyo kuna zeal unaweza kuwa nayo leo ikafutia neema ya Mungu katika maisha yako. Kuna kujitoa unaweza kujitoa kwa Mungu. Kuna kujitoa unaweza kujitoa kwa kazi ya Mungu ikafuruta neema katika maisha yako. Mstari wa 14 unasemaje? The Bible says, the Israelite man killed with the Midianite woman was named Zimri, son of Salu, the leader of the family from the tribe of Simeon. 15. The woman's name was Cozbi. She was the daughter of Zur, the leader of a Midianite clan. 16. The Lord said to Moses, attack the Midianites and destroy them. 18. Because they assaulted you with deceit, tricked you into worshiping Baal of Peor, and because of Cozbi, the daughter of Midianites leader, who was killed at that time of the plague because of what happened at Peor. Praise the name of the living God. Sasa wakati Finehasi aliweza kuua wale waliokuwa wanafanya uzinzi katika hema la Bwana, baada ya kuwaua na kuwamaliza, Mungu akapreserve Israeli, akawasamea, akawapea neema, na badala yake akasema Wamidiani wauliwe, wamalizwe, maana ndio wamesnare, ndio wameingiza Israeli kwa majaribu. Walikuwa wamalizwe wote, walikuwa walaaniwe wote, walikuwa wauliwe wote, Israeli na Wamidianites. Lakini Israeli kukatokea mtu mmoja akaua wale waliokuwa wanafanya makosa. Mungu hiyo ghadhabu yote akaipeleka kwa Wamidiani. Mwanamke aliyekuwa analalwa na yeye alikuwa Mumidiani. Lakini kwa sababu kuna mtu wa Kiisraeli anaitwa Finehasi, ameshikwa na shauku ya kutetea uungu, aliposimama katika ghadhabu ya Mungu akaua, akalipiza kizazi, akapigana, akaambia huyo malaya na huyo mwanaume, akawaambia ya kwamba hamwezi fanya usherati katika nyumba ya Bwana, hamwezi fanya uzinzi katika nyumba ya Bwana. Wakati alipowaua wote wakiwa wawili, Mungu alipea Israeli yote neema kwa sababu ya zeal ya mtu mmoja. Na ghadhabu yake akaielekeza kwa Wamidiani, akasema wamalizwe kwa sababu ndio wamekuja kuentice the Israel, ndio wamekuja kuentice Israel to immorality, ndio wamekuja kuprovoke, ndio wamekuja kwa Israeli kutaka kuwaingiza kwa dhambi ya uzinifu. Kwa hivyo laana ikatoka kwa Israeli ikaingia kwa Wamidiani. Watu lazima wajue nyumba ya Mungu ni ya kuheshimiwa sana. Nyumba ya Mungu ni ya kuheshimiwa. Wale watu wa Mungu lazima tufanye kazi ya Mungu na hofu na heshima na kiasi na respect na utakatifu. Kuna mambo yanaweza ruhusiwa katika nyumba ya Mungu ama kwa madhabahu ikaleta laana kwa kanisa nzima, ikaleta laana kwa mji mzima, ikaleta laana kwa huduma yote. Kuna watu huishi maisha machafu makanisani.
Kuna watu huishi maisha machafu madhabahuni. Mambo kama haya hulete laana kubwa sana. Mungu alipoona mwanamume na mwanamke wanalala pamoja in the temple, in the house of God, in the tent of God, Biblia inasema ya kwamba this man alikuwa, ukisoma hapo juu maandiko inasema ya kwamba they were committing sex on the face of Moses. Machoni pa Musa. Hawakuwa na kicho, hawakuwa na hofu, hawakuwa na hata na the respect, the honor for the house of God. When Phineas saw that, maandiko inasema alikimbia akaenda akachukua mkuki, aliwagonga akawamaliza. Wapendwa, wale watu tulio kanisani, tutunze nyumba ya Mungu. Wale watu tulio katika nyumba ya Bwana, tuhifadhi heshima na utakatifu wa nyumba ya Bwana. Wale watu tuko madhabahuni, tutunze madhabahu. Wale watu tunahubiri Injili, tutunze tabia zetu za madhabahuni. Watu wa praise and worship, take care your ministry. Preachers, take care. Leaders, take care your responsibility in the altar. I know a young man. I know a young man many years ago in this church. Alikuwa keyboardist, alikuwa mtu wa vyombo hapa kanisani. And he was that young man. Tulikuwa tumempatia nyumba hapa kanisani, nyumba ya kuishi. Na wakati moja, one of the Sundays, a lady came to the service na akashuhudia. Na huyo lady akasema kutoka leo atakuwa mshirika wa hapa. Na akasema yeye anapenda kuimba, anapenda ku practice vyombo, anapenda kuwa kanisa ovyo kila mara. And that very week, the same girl came to church na akamwambia amfundishe kucheza keyboard, amchezee keyboard ya kiimba na amuonyeshe vile inachezwa. Na waka practice. Masaa ikaenda sana. Masaa ilipoenda sana, akamwambia usiku umeingia, sasa nitakufundisha siku nyingine. Siana akamwambia mimi siwezi enda nyumbani saa hii, ni usiku, na nionyeshe mahali nataka niombe, na nikimaliza kuomba nione kuna mahali naweza jiwekelea. Akamwambia, akamuonyesha mahali kwa Sunday school. Akajifanya kuombaomba, akamwambia okay, nenda unionyeshe kwa Sunday school, ni mahali ambapo nitaweza kujiwekelea. Alipompeleka pale, alipompeleka kwa Sunday school, akitoka akamwambia anaogopa. Anaogopa hapo, ati kukaa hapo peke yake. What happened? What happened? It was demonic. It was terrible. That young boy ended up sleeping with that girl. After he slept with that girl, from that day, maisha ya huyo kijana iliharibika. Maisha ya huyo kijana, imagine, yalianza kugonjeka. As we talk today, as we talk today, ni mwenda wazimu that boy. As we talk today, ni mwenda wazimu. Why? Kuna mambo unaweza fanya kwa nyumba ya Mungu ikakuletea laana na ghadhabu kiasi ya kwamba hata ukiombewa hiyo jambo ni hasira imechochea hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile michezo watu hucheza kwa nyumba ya Mungu hawajui the consequences, hawajui madhara yake. Wapendwa, lazima kanisa la Yesu Kristo iweke viwango, iweke standards kiasi ya kwamba kuna mambo hayapaswi kuitanishwa na watu wa Mungu, kuna mambo hayapaswi kuitanishwa na nyumba ya Mungu, kuna mambo hayapaswi kuitanishwa na watu wa madhabahu. Praise the name of the living God. That young man, we share up after hiyo kisanga kuweza kujulikana, Alikuwa mtoto aliyependwa sana na mzazi wake. Mama yake alisema, ni kuwekelea kijana wangu anawekelewa. My boy cannot do that. Kijana wangu hawezi fanya hivyo, namjua, nimemlea kwa misingi ya Mungu, hawezi. Kijana aliposikia ako na backup ya wazazi, kijana akaficha. Lakini baada ya kuona mambo yakiendelea si mzuri, ndivyo aliweza kusema. Lakini hata akisema, anasema tu, anasema huyo si mimi, si mimi, ni huyo msichana. Lakini hata kama ni huyo msichana, si ni yeye alifanya? Ha? Mungu asaidie kanisa lake na Mungu asaidie kizazi chetu. Tuwe watu wawe very strict, watu waongope nyumba ya Mungu, watu waongope madhabahu, watu wamuheshimu Mungu, na watu wawe na zeal ya kutenda jambo lililo la haki katika maisha. Simama kwa miguu yako. Thank you, Jesus. Fungua kinywa chako. Tumezungumza juu ya the things that attract grace upon people's life. One is faith, another one is humility, another one is a sincere faith. I mean a sincere heart. Oh my God. Fungua kinywa chako dakika moja, zungumza na Bwana, mwambie Mungu, nataka msaada wako katika maisha yangu. Nataka Bwana imani itokao kwako, nataka humility, nataka unyenyekevu utokao kwako Bwana, nataka ufunuo, nataka ufahamu wa kweli, nataka ufahamu wa kweli, ufahamu wa kumjua Mungu, ufahamu wa kukujua Bwana katika maisha yangu. Nisaidie Mungu katika jina la Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Jehova. Oh, shanda rabakura bayando lobo zabala da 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 bo. Ora kamagato zepelelobo. Ailaba shopala katalo zepele da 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 bo. Andolobo zakamaganda la baba. Oh, shandolobo sika maganda. Bwana tusaidie kuishi na kuenenda na kujua Bwana na kutembea katika maisha na katika njia ambazo zinafuta neema katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu ishio milele katika jina la Yesu, neema yako ikafutiwe katika maisha yetu. Achilia ndani yetu imani ambayo inafutia neema. Achilia juu yetu imani iletao neema katika jina la Yesu. Ufunuo, ufahamu uletao neema katika maisha ya mtu, unyenyekevu ambao huwa unaleta neema katika maisha ya mtu. Obedience is better than sacrifice. Obedience attracts grace. Obedience attracts, pulls grace. Help us, O God, be glorified and be exalted. We bless you, Lord, and we worship you in the mighty name of Jesus. Bwana, ninaomba ya kwamba neema yako itende kazi katika maisha ya wateule hawa. Baba mfalme wa ajabu, ninaitisha tabia, mienendo, matendo ambayo hufuta neema ya Mungu katika maisha ya mtu. Obedience, utiifu wa kiungu, utiifu wa kumtii Mungu, wa kutii neno la Bwana, ambayo itafuta neema katika maisha yetu. Oh, shaka magando robozoka balaba eteleba katalababo seketelebababo oh raka magando lobozaya lababa leketelebobo zaka maganda raba. Kitu kimoja kilicholeta kazi kubwa, neema iliyotenda kazi kubwa kwa Paulo ni utiifu wake. Alisema ya kwamba anataka kuhubiria Wayahudi, maana wanamjua vile alikuwa anawateza na kushika wale waliokuwa wanahubiri, lakini Mungu akamwambia hapana, wito wako hauko kwa Wayahudi, uko kwa watu wa mataifa. Na Paulo akaobey, Paulo akatii. Alipotii Bwana, hiyo obedience ilileta neema isiyo ya kawaida katika maisha yake. Maeneo yote aliyoenda kwa mataifa mengine waliweza kumpokea, waliweza kukubali Injili. Oh, shanda rabakura bazia, tusaidie Bwana, tuwe watiifu wa neno, tuwe watiifu, tusiwe tu the hearers of the word, but the doers of your word, oh my God. I pray that we shall be obedient to your word, obedient to the scriptures. In the name of Jesus, we bless you, Lord, and we worship you. All the glory and the honor we give unto you, God. Shandolobo koria makandolobo zaya labalababu reke paka paladosia mahandele shopalagada aila makayando raberia kadabazota. In the mighty name of the Lord, be glorified, my Father. Be exalted, my God. Be glorified, my Jesus. Lord, I honor you. Lord, I worship you. Oh, shakabagadadadadaba lapura bagataya aiyamaya laba zotolobo shandalabalabalabalababu. In the mighty name of Jesus, we bless you, Lord, and we worship you. Take up your offering, we pray, in the name of the Lord. Father God, in Jesus' name, I pray for our tithes and our offerings as we give. Bless every giver. Rebuke the devourer. In Jesus' name, we pray and believe. Amen. Toa sadaka yako kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Paybill yetu ni 400 222 38, I mean 30 91 38 hash. Bring your offering before the Lord in Jesus' name. Amen. Basi tumemaliza ibada yetu na siku ya kesho tunakutana kwa maushirika ya nyumbani